Kweli tupo katika kumswalia Mtume ipasavyo? Mbona tunakuwa na ubaridi ubaridi, utafikiri tumemwagiwa barafu. Na Mtume akisema laisa bikarimin ma lam yahtaz inda dhikri lhabib, si mtu mkamilifu asiyejitikisa tikisa, asiyejitikisa tikisa wakati anatajwa Mtume Muhammad. Sasa nataka niwaone wakamilifu na wasiokuwa wakamilifu.
Wakapoteza wake na watoto, wakapoteza familia, wakapigana usiku na mchana, wakalala na njaa, wakalala kwenye magome ya miti kwa ajili ya Uislamu. Umeupokea Uislamu kirahisi, unautania tania Uislamu. Unafikiri kwamba Uislamu ni kama kikao cha kikabila? Tumche Mwenyezi Mungu, turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, oneni muujiza wa Mola wenu, inueni macho yenu juu, angalieni alichokifanya Allah. Nani katika wale mnaodai ndio tegemeo yenu, nani ambaye anaweza kuinua mbingu saba pasina kuwa na nguzo? Ni materia gani ambayo imesababisha kuwepo mbingu? Wewe uliyesoma, hebu tuambie. Ardhi imekaa, umekuja wewe unajenga, unakuja unakaa kwenye ardhi. Aliyeitandika ardhi hii, ardhi hizi saba ambazo leo unakaragara kwa ajili ya kumwasi Mola wako. Ndugu zangu, ni msiba mkubwa kwa wanadamu wa Kiislamu wanaposomewa aya ya Qur'ani moja tu wanaipuuza, ni msiba. Leo tuna dua kama tulivyoahidiana kwa utukufu wa Bwana Mtume Muhammadun, kwa makarama ya Bwana Mtume Muhammadun, na kwa yale mema tuliyoyafanya yakamridhisha Allah, iwe ni sababu ya Mwenyezi Mungu kututakabalia dua yetu.
Amin.
Tuseme tena amin.
Amin.
Pia ni wanasihi nyinyi ndugu zangu Waislamu, acheni tabia chafu. Na pia ningependa mwambie yule aliye pembeni yako, shacha tabia yako. Mwambie hivyo hivyo, shacha tabia yako. Maana kuna watu wana tabia ya ajabu. Kuna watu wakifanya matendo shaitani anakimbia, anasomea. Shaitani anashangaa matendo ya wanadamu. Tumche Allah, turejee kwa Allah. Aya moja inamtosha mwanadamu kujaa imani. Hadithi moja inamtosha mwanadamu kujaa imani. Wewe kama hujapandisha imani kiwango cha imani yako kwa aya moja, unataraji usomee msahafu mzima ndo imani yako ijae? Unataraji usomee Sahihi al-Bukhari, Sahihi Muslim, Mafatihul Jinan na mengineo mengi? Unataraji usomee kitabu gani, maneno gani, kurasa gani? Mwanadamu wa Kiislamu ndo moyo wako ukunjuke. Kumbuka makaburini kuna watu hawajapenda wakae huko, kwa kuwa ni amri ya Allah tumewafukia udongo. Wewe uliyebaki sio bora zaidi yao, wala wao waliokwenda huko sio bora zaidi yetu. Tengeneza njia yako. Hapa tunaambizana, hapa tunafikiri kwamba ni masikhara. Siku atakapokuja malaika mtoro ndio utajua kwa nini kuku hatoki jasho. Wewe tamba unavyotamba tu, lakini tembea katika ardhi utembeavyo, fanya unavyofanyiza, huwezi ukatoboa ardhi kwa vishindo vya visigino vyako, wala hata uvimbe vipi, huwezi ukafika urefu wa milima. Fanya ufanyavyo, utabaki hivyo hivyo na utakwenda ardhini. Pua yako inaelekea ardhini na huko ndiko utakakokwenda. Usiku japokuwa uingie vipi, lazima mchana utakuja. Allah tujalie nusra.
Amin.
Ndugu zangu Waislamu, turejee kwa Allah. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia Waislamu, anatuambia kweli mali tunazitafuta, lakini mwanadamu fungu zako ni tatu. Mwanadamu ana fungu tatu katika mali: nenda, panda, shuka, iba, dhulumu. Fungu zako ni tatu.
Lakini dhulma ni mbaya, kuiba ni madhambi. Ukidhulumu unaadhibiwa, ukiiba pia unaadhibiwa. Dhambi baya ya kuiba, kudhulumu. Kama wewe unamdhulumu mtu hata akiwa kafiri, uliyemdhulumu akimwambia Mungu nimedhulumiwa na fulani, unaadhibiwa. Ukafiri wake anaujua Allah, wewe ushamdhulumu utaadhibiwa. Mwanadamu ana fungu tatu katika mali yake. Fungu ya kwanza katika mali ya mwanadamu ni mali ambazo wewe unazila na kuvaa. Zile mali ambazo unanunua chakula unakula, unanunua vazi unavaa, ndio fungu yako namba moja. Na fungu ya pili ni zile mali unazozitoa kwa ajili ya nafsi yako kwa Mola wako. Unatoa pesa zako kumkabidhi Allah, Mola wangu, nimetoa pesa hizi kwa ajili yako, nimetoa mali hizi kwa sababu yako, ya Rabbi, nitengeneze njia yangu nikija nikute sawia. Na fungu ya tatu ni pale utakapokufa zitarithiwa, mali itakazobaki itarithiwa. Sasa hizi fungu tatu, fungu yako binafsi ni ipi ambayo itakusaidia? Ni mbili. Hiyo unayokula na kuvaa, si unapata afya nzuri na kuwa chibonge, unakula, unavaa, unavimba, neema hizo. Unanunua baibui safi, unapendeza, unapita barabarani watu wanasema mashaallah, mtoto kaumbika huyo. Ndio mali yako hiyo. Na mali katika fungu yako nyingine ni hiyo unayoitoa kwa Mwenyezi Mungu, ukifa utaikuta. Zitakazobaki zitarithiwa na hazitokusaidia tena. Kwa sababu gani? Tena mtihani uliopo katika mali, ukifa wewe ukiacha mali yako duniani, ikiwa mume wako alikuwa mlevi na wewe ukaacha mali, mume wako akichukua tu hizo pesa anakwenda kununua pombe, unachapwa huko kaburini wewe. Mali umeziacha wewe, na hutoingiza mguu wako peponi ima motoni. Kwanza utaulizwa mali ulizipata katika njia gani, na pili ulizitumia vipi. Wengi hapa mnakwenda kuzini, mnapewa pesa, sio? Tuambiane kweli, amna watu wanadanga hapa? Hawapo. Sasa hiyo tabia ya kudanga ni kosa. Kuna watu wanadanga wanapata pesa. Acheni hizo tabia, ni dhambi, Allah hataki. Ndugu zangu Waislamu, turejee kwa Mwenyezi Mungu. Pamoja na hivyo, kwa sasa tunataka kuingia katika dawa yetu. Tuliwaambia hivi, hii ni dini ya Mwenyezi Mungu na kazi tunaoifanya Mafatihul Jinan tofauti na taasisi nyingine yoyote ile mnaosimama katika viwanja kwenye mihadhara. Nyinyi ni mashahidi, na mimi nazidi kuzungumza na mashehe zangu nikiwaambia, ikiwa tunahitaji akhera tufanye dini tukijua ndio maisha yetu. Tukichezea dini ya Mwenyezi Mungu kuangamia ni rahisi sana sana, na hutofanikiwa. Wangapi leo wamedhalilika kwa sababu ya anasa ya dunia? Wangapi wameharibu CV zao kwa sababu ya anasa za dunia? Wangapi walikuwa na sifa wakabeba umaarufu kwa sababu ya tamaa na hanasa, leo CV zao zimeharibika. Wangapi? Ikiwa leo wewe unamcha Mwenyezi Mungu ipasavyo na ukafanya dini kadri anavyokuelekeza Mola wako, kufanikiwa duniani na akhera utafanikiwa. Na kama ukiitafuta dunia ukasema mimi naivaa dunia, nitembee na dunia ninavyotaka mie, utatembea nayo na itakufuata tu, ila mwisho wako ni kwenda kaburini. Utakapofika kaburini ndio utajua cha mtema kuni kiliyomtoa kanga manyoa. Tumche Allah, tunafanya dini na pia vile vile na nyinyi mnatakiwa mtuunge mkono katika hili. Waislamu hamjazoea mambo kama haya, yani haya mtakuta ni historia tu. Sisi tunafanya toba na sisi sio kwamba ni leo kwenye muhadhara huu. Toka tumeanza kufanya dawa taasisi Mafatihul Jinan, sisi hatujawahi kusimama pahala tukaanza kuuza dawa viwanjani. Toka tumeanza kufanya kazi ya dawa Mafatihul Jinan, sisi hatuna tabia za kuwauzia watu maji kwenye viwanja. Toka tumeanza kufanya kazi Mafatihul Jinan, tunafanya kazi tukimcha Allah, tukiangalia yale yanayoamrisha Mtume na yale yanayoyakataza.
Kwa na nyinyi mnatakiwa mtuunge mkono. Tumewatangazia jamani, hapa asubuhi tunatoa sadaka ya dawa za kisuna bure. Ukija hapa unakuja tu na chupa yako unapewa, unaondoka. Wengi hamtaki. Tungewaletea hapa hii dawa ya nguvu za kiume, hii dawa ya nguvu za kike, hii dawa inazidisha mapenzi, hii dawa mvuto wa kibiashara. Nyote mngesimama na kuja kununua. Uongo kweli? Uongo kweli? Rais aleta tabu.